Mtazamaji, imeng'amuliwa kwamba kuna wafanyakazi 2,000 wa serikali lakini hawana vyeti vya kufanyia kazi hizo. Haya yakijiri, Rais William Ruto amewarai viongozi kujizatiti na kusimama na ukweli bila kutafuta umaarufu usiofaa. Huyu hapa mwanahabari wetu Brian Mushiri na taarifa kamili wakati wa kufungwa kwa warsha ya mshahara matumizi ya serikali.
Rais William Ruto alifika katika uga wa Bomas kufunga kongamano la kitaifa la mishahara serikalini, kongamano ambalo limekuwa kwa siku tatu. Leo iking'amuliwa kwamba kuna wafanyikazi 2,000 ambao ni wafanyikazi wa serikali lakini hawana vyeti vya kufanyia kazi hizo.
Unajua, ni mtu wangu, lazima nikwambie ukweli. Watu wengi wako kwa serikali, wengine magavana, wengine heads of department, wengine wamekaa huku, wengine wamekaa na wewe hapa. Makaratasi yao iko dosari.
Rais anasema kwamba asilimia 83 ya wizara za serikali zimekiuka kanuni ya kuandikana kazi iliyopendekezwa.
Clearly, 83% of state departments have violated the recommended ratio of technical staff to support services. We must change course radically.
Rais aliwarai walioko kujiuliza swali nyeti la iweje wafanyikazi katika sekta ya kibinafsi wana uwezo wa kufanya kazi na kufanikisha kazi zao, lakini kuna ulegevu katika serikali.
We must ask ourselves, why is it that Kenyan labor is productive internationally in the private sector and not in public service?
Zaidi, rais alisisitiza msimamo wake kwamba ni mwafaka viongozi kusimama na ukweli na kutotafuta umaarufu katika masuala mengine. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
I served as chief.
Na kwa taarifa nyingine ni kwamba wakulima kutoka kaunti ya Nakuru wamekuwa wakikabiliwa na